Best shows ever.
Woza, woza kama woza watu wangu wa power ni ajeni bana watu wangu. Bana siku nyingine tena ya furaha. Nikiwa hapa hivi niko na tabasamu, nina furaha, nacheka, naweza tamani niruke lakini sina uwezo. Anyway guys, hope mko fit hapo penye mko. Hope Mwenyezi Mungu amewapea fursa ama ni amewapatia fursa ya kuishi tena. Ama amefanya nini? Amewabariki na kuwapatia siku ya kufanya nini? Ya kuishi tena. So guys, leo mkiona nikiwa hapa, niko na umbea, niko na chai, niko na maneno hot, niko na vitu hot hot, vitu moto moto. So kama kawaida, unajua tunafanyanga aje before tufike kwa ile update ya leo ama chai ya leo? Mbona hujatuma ka emoji? Unakuja tu nikukumbusha kila siku utume ka emoji. Situma ka emoji alafu utume ile text tamu yenye nikiona hivi hata kama nilikuwa leo nende nilale njaa nifurahie tu, yani nisikie tu fiti. So guys, tukienda tukisonga mbele tukifika kwa update ya leo, kuwa ready, tafuta kikombe na kubus, eka hapo. Na mbona uko hapa hadi saizi na huja subscribe bana? So subscribe au kupata update za mapema before tufikie update yenyewe, original update. Subscribe bana na usisahau kuturn on the notification bell. So guys, imekuwa leo kitu around saa ngapi? Imekuwa late by the way, imekuwa around saa 9. Around saa 9 after mimi nimetoka biashara zangu za huku na huku. Nikapata call kutoka kwa Levin. Akaniambia, "Rams, usifanye hivi, tuende mahali fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Ama kuja mahali fulani na fulani na fulani fulani." Acha tu yani yeke tu sawa. Ameniambia kuja mahali fulani na fulani, mahali fulani na fulani. So mimi singe sita, nikafanya kufika pale. Kufika pale nikapata kuna Obina pale. Wamekuwa na Levin. So tukakaa tukapiga piga story. So guess what? Yaani kitu inafurahisha bana. Kitu inafurahisha. Tukiwa pale unajua nini imetokea? Obina alikuja na chupa. Alikuwa pale na kachupa kako hivi. Though kale kachupa venye kalikuwa pale, mimi nilikuwa na uoga by the way, mimi na sometimes zingine nakuanga muoga. So like ile tulikuwa tunamuuliza like hii chupa ni ya nini? Hii chupa ni ya nini? But guess what? Mtu alikuwa kwa ile chupa alikuwa Connie. Ndio Connie. Connie ule Sister Asali. Sister Asali ndiye alikuwa kwa ile chupa. Sasa acha niweke sawa sawa uipate vizuri. Sister Asali ndiye amekuwa kwa ile chupa. Yaani in short, Obina amefanyia Sister Asali ambaye ni Connie, amepewa jina nitoka Connie, ambaye ni Kakoni, amefanyiwa ile kitu, amewekwa wapi? Amehifadhiwa kwa chupa. Sasa hizi makazi yake yote ni ya chupa. Anaishi pale kwa chupa, sasa hizi amerendisha pale kwa chupa, amewekwa kwa chupa vizuri, amekuwa pale akitingika tingika kiasi, amejaribu kuulizwa maswali. By the way, mimi leo ndio nimeshuhudia kitu kama hiyo. Sikuange nimeshuhudia kitu kama hiyo kwa maisha yangu. Mtu kuwekwa kwa chupa. Leo ndio nimeshuhudia mtu akiwa kwa chupa. Na hadi anaulizwa maswali anaijibu. Anaijibu. Anaulizwa maswali na anaijibu nikisikia hivi. Mimi nilikuwa na uoga, mimi nilikimbia. We, mimi nilikimbia, mimi siwezi wadanganya. So pale pale tulikuwa tumekaa. Kumbe pia yeye ako na kama ako na watu wake. Hapo nikaona like tumekaa hivi nyumba imetulia tu, lakini tena tukaanza kusikia ma movement zingine zenye hazieleweki mara huku na huku na huku na huku na huku. But Obina amekuwa hapa akatuambia tusiogope nini na nini, tena hizo movement zikakuja zikaisha. Obina akatuambia sijui walikuwa na try kufanya nini kumrescue. So mimi kwa update ya leo ni Connie ama Kakoni kamefanya nini, kamewekwa kwa chupa. Hiyo ndio makazi yake ya leo, na kupata full video, full hot tea ama update. Unajua pia tunapatana bana kama kawaida pale kwa Levin. Na ufanye aje, usitoke hapa kama hujafanya ile kitu inaitwa kusubscribe. Alafu mjue nawapenda sana tena zaidi nyinyi nyote mafans wazuri na wale wabaya nawapenda. Na nikimalizia niseme aje, peace.